Karibu katika kipindi kingine, episodi nyingine hapa Mfariji TV. Leo hii ninakuja kukuletea tamu, lakini pia maonyo katika kitabu cha Agano Jipya kinachoitwa Wakorintho wa Kwanza. Wakorintho wa Kwanza, tunaenda kujifunza mambo matatu ya kujifunza kutoka katika Wakorintho wa Kwanza. Kitabu cha Wakorintho wa Kwanza ni kitabu kilichoandikwa na mwinjilisti wa kimataifa anaitwa Paulo. Mwinjilisti huyu alikuwa amejazwa na Roho Mtakatifu kede kede, kama kuoga alikuwa ameoga akaloana, na mambo alikuwa anazungumza hayakuwa ya kawaida. Kwa hiyo tutasoma tu katika mlango wa 5 fungu la kwanza peke yake. Lakini kabla ya kusoma mlango wa 5, nataka nikupatie ufupizo kidogo tu ya mada kuu tatu ambazo Paulo amezigusia katika kitabu cha Wakorintho wa Kwanza. Mada zenyewe, moja, amegusia kwamba kuna mgawanyiko. Kuna mgawanyiko. Mada ya pili aliyogusia ni zinaa. Na mada ya tatu aliyogusia, watu wanapokuja kuabudu waabudu kwa akili. Na zingine zipo, lakini hizo tatu ndio za msingi. Lakini katika hizo tatu za msingi ninaenda kuchukua ile ya katikati, zinaa. Wapendwa, nataka kuambia katika Korinto alikuwepo Mungu anayeabudiwa, Mungu wa zinaa. Mungu wa zinaa. Na watu walipokuwa wanaingia katika Ukristo walikuja na zile tabia. Hata sisi leo hii watu wanakuja na tabia hizo. Leo hii tumesikia wahubiri wakubwa, wengine wanajiita mitume, wengine wanajiita manabii, wanachukua wake za watu, wanachukua watoto wa shule. Zinaa, kitu kichafu kabisa. Ngoja tusome sasa Wakorintho wa Kwanza 5 fungu la kwanza sema, lakini yakini habari zimeenea ya kuwa kwenu kuna zinaa, na zinaa ya namna ambayo isiyokuwepo hata kwa mataifa, kwamba mtu awaye yote amchukue mke wa babaye. Hiyo ndio ilikuwa level ya zinaa ilivyofikia. Zinaa. Leo hii magrupu mengi ya WhatsApp, agenda dominant zinaa. Nenda kwenye TikTok, agenda dominant zinaa. YouTube zinaa. Mtandao uliokuwa unaitwa Twitter, siku hizi unaitwa X, na mnaelewa maana ya X, zinaa. Facebook, agenda dominant zinaa. Unaingia kwenye mabasi, zile nyimbo zinazoimba za Bongo Flava, zinaa. Tuna marafiki zetu, yani kama wasipoongea zinaa, yani hawajajisikia kama wameongea siku hiyo. Dhambi ya zinaa inakuwa mbaya hasa inapokuwa inamezwa na kufurahiwa na Wakristo. Mtumishi wa Mungu Paulo anasema ikimbieni zinaa. Sasa kuna mambo matatu ambayo nataka uondoke nayo, take away za kuondokana na zinaa. La kwanza, namba moja, unawezaje kuondokana na zinaa katika dunia na kila kitu kilichojaa zinaa? Moja, lazima umpokee Yesu, na ukishampokea Yesu automatically anakupatia Roho wake Mtakatifu, na utaikimbia zinaa kama Yusufu aliweza kuikimbia zinaa. Hiyo ni moja. Mbili, nawezaje kuikimbia zinaa? Ondoka katika maeneo vecho na halisia yanayohusu zinaa. Na tatu, ishi maisha ya usafi ukipiga kazi ya Injili. Mungu apate kubariki katika jina la Yesu, amen.